Sasa umetoa ngoma yako mpya, but ningetaka kufahamu before utoe hizi au ufanye hii ngoma umefanya na KO. Mbona sijawahi kuona ukipush push hizi vitu zingine? Yaani in short inamaanisha kwamba Lantana yuko tu chini ya maji. Hajitokezi huku nje toka mtambua. Labda kwa nini hivyo mzee? Mbona uko low key sana?
Tuna push japo like unajua mimi nishasema kwa masuala ya clout ni mimi nataka nikitrend iwe na trend kwenye mziki tu peke yake.
Sure.
Hizo vitu zingine eti kudistract mtu ama labda mabifu masuala ya manini ni vitu zenye. Unajua kuna msanii anaweza toka na njia ya kama beef ama kuattack mtu fulani ndo apate ile nani apate fame.
Sure.
Lakini sasa mimi nataka mziki wangu ndo kitu yenye nitoe, yani niweke pale kwa map, sijui unanielewa.
Au sio? Mimi nakuelewa. So in short wewe hauamini kwa kiki ama hauamini kwamba muziki mpaka kiki, yaani bila kiki hauendi, ama unaamini vipi kwa upande wako? Yaani una believe kwamba kiki inasaidia muziki?
Kiki pia upande mwingine inasaidia, lakini pia upande mwingine pia inaumiza. Unajua unaweza piga kiki uone itakusongesha, alafu kiki sasa iko backfire mzee.
Backfire.
Ile kiki sawa inaweza ikakutoa ukajulikana, alafu baadaye ndo hivyo.
Au sio bwana? Bwana sawa. Bwana sawa, haina noma. So sasa hii naona umefanya ngoma na KO, Lantana KO kutoka Social Music. Ningetaka kufahamu yaani umepatana vipi na KO, maybe kufanya ngoma na yeye, yaani ile experience ya wewe na yeye studio ilikuwaje kwaje mpaka mkawa pamoja?
Kuhusu kuwork na KO wangu mimi ilikuwa easy sababu pia mimi na record na Mumo pia, yani track nyingi nimefanya na Mumo, alafu
Oh. Big up sana, big up sana mwanangu Mo Beats.
yeah, alafu pia Mumo pia ashamfanyia sana KO kazi kibao sana. So tulikuwa tunapatana tu studio, tulikuwa tunapatana, so tulipoamua tufanye kazi ikawa ni rahisi kumcontact KO na pia na Mumo pia tuko naye, so ilikuwa rahisi kupanga, basi tuje tufanye poa kabisa.
Ina maana kwamba labda ulimlipa KO?
Hapo
Kwa sababu wasanii wetu watu tunawajua kwamba oh, sijui mpaka unilipe sijui nini. Nakuuliza wewe Lantana mbele ya kamera hapo, ulimlipa KO kufanya ngoma ama ilikuwaje?
Ya nilimlipa. Unajua hayo ni masuala ya, unajua KO pia ni brand na pia ni msanii na pia kazi zake pia anaspendi. So ni vitu zenye ziko kwa mziki, ni lazima sasa ufanye vitu kama vile. Yeah.
Kwa kiasi gani?
Yeah, hatuwezi disclose mzee. Hatuwezi disclose sasa.
Kwa hivyo KO alikula mahela mengi na kama mzee, na bana nataka kuongea mzee. Anyways, haina gavanga, haina gavanga. So far sasa hivi mipango ikoje? Kwa sababu naona ngoma ndio hiyo umeachia, nimeona pia video, umefanya video, by the way video poa. Nimeshikiwa rembo pale watoto wa kike nini, nini.
Ya, shukran.
Yaani alafu kukatokea mimi nimesikia hizi za mtaani sasa, za mtaani. Unajua mimi unajua huwa nikitaka kufanya interview na mtu lazima nimwangalie, au nimfuatilie na huyu jamaa anakaaje, huyu jamaa yuko vipi, amefanya ABCD. Baada kutoka ile ngoma kuna maneno yalitoka, maneno yalitoka toka mpaka sasa leo hii. Inasemekana wewe wale mavixen hamjawalipa. Hamjalipa vixens sijui nini. Hizo story vipi mzee? Hebu ziweke wazi. Mlipa mavixen ama mlifanya nini?
Mavixen walilipwa bro. Hakuna vixen. Yaani mavixen walilipwa.
Unajua mimi naweza kutaja mpaka wale mademu wote mimi kwa ile video na wajua wote.
Unajua? Basi walilipwa wale mademu bro. Walilipwa. Yaani hata ukimwambia director, ukimpigia hapa director atakwambia ndio walipa mademu. Wallahi.
Sawa. Kwa hivyo ushakilia the air kwamba mademu kwenye video Lantana KO walilipwa wote.
Walilipwa.
Nili kwamba labda wana haina gavanga.
Kabisa.
So sasa hii ndio hiyo ngoma inaenda, mipango next ni nini hasa? Ama hivi unapania kufanya ngoma na nani mwingine msanii hapa kwetu collab, vitu kama hizo?
Project zinakuja, project pia kuna kazi kubwa pia ziko on way. Alafu pia tukicheki sasa ni wakati wa Ramadhani, unajua pia tunaheshimu kabisa.
Sure. Sure.
So after niseme tu after Ramadhani kutoka kuna kazi zinadondoka, kazi kubwa tu kazi tuna release. Yeah, hizo ni katika strategies ambazo tumeweka kabisa.
Au sio bwana? Bwana sawa, Lantana so far sasa hiyo una under management yoyote ama maybe studio fulani imekuchukua ama unafanya kazi vipi? Ama ni wewe mwenyewe tu ukipata kipato chako kwako mwenyewe unafanya muziki unaenda, ama kuna team?
Mimi niseme nina family. Yeah, niseme nina familia yangu, mabro ndo ni watu wenye wananisupport. Yeah, na tuko na kama si tuna hiyo label yetu inajiita LLA.
LLA.
Hata ile ngoma ikianza, ngoma zangu kwa video ukiona utaona hapo inaanza LLA label.
Au sio?
Sasa ile ni family. Bado kuna wasanii kadhaa wanakuja kutoka kwa hiyo hiyo label.
Au sio bwana? Na vile ambavyo sasa tuseme so ni ambayo nasema kila mtu anasimamia mwenyewe. Tuseme tuko in short kila mtu anasimamia mwenyewe japo kuna familia.
Yeah, kabisa kila mtu ajisimamie kwenye mambo ya kupushi nini nini vitu kama hivyo.
Au
Pia kuna ile msanii pia anajiongeza, kama mimi pia najiongeza pia kufanya mambo do mambo na kurekodi na nini na budget pia bado ndio inahusika sasa familia yangu pale.
Au sio bwana? Na mimi mbali na muziki tu kama unakifanya.
Cha kujieleza kimaisha, sababu nasemekana kwamba sio mziki tu, lazima kuna kitu extra cha unakifanya, maybe ndio kiboost mziki kipindi uanze kulipa. Wewe kitu gani next ambacho unakifanya mbali na mziki?
Mimi kwa sasa bro, mimi hata niko shule bado sijapiga nanio wanafunzi maze.
Mwanafunzi wewe sasa. Eh.
Yeah, niko college lakini sio hadi high school nini.
Oh, naona kama mtoto wa machogu bwana. Eh?
Ah, zi bro, kwa tushamaliza.
Au sio? Sasa unasomea pale shule Lantana unasomea nini na nini, vitu kama hizo?
Mimi nafanya diploma in IT bro pale. Yeah.
Au sio? Shule gani?
Shanzu pale TTC kabisa.
Au sio? Bwana sasa Lantana kuna wasanii sasa hivi mazee, baadhi ya wasanii ama tuseme wasanii wengi Mombasa wanalalamika kwamba ngoma zao hazichezwi kwa maredio, ngoma zao hazichezwi kwa clubs, unaona? So ikawa najiuliza shida inaweza kuwa ni nini? Na then last week pia ama last week but one nilikuwa na conversation the same same na DJ mkubwa sana ambaye pia alikuwa producer zamani, anaitwa Khalid. Akasema kwamba shida kubwa ni nyinyi wasanii wenyewe. Unakuta yani kwamba ngoma zenu nyingi hazichezeki kwa clubs kwa sababu BPM, sijui BPM yake ziko chini, sijui vitu kama hizo. Sijui kama upande wako unaiongeleaje upande wako, sababu najua hapo unatoa mtazamo wewe kama wewe. Sijui upande wako inakaaje mzee?
Yo, sasa nilikuwa nakwambia bro, mi track zangu zote sasa naenda kwa page zangu, media zangu, either Boomplay, Spotify, wapi. Bro, mi ngoma zangu zote ni banger. Yaani ni ngoma zenye ukisikia hivi bro, unasikia ngoma yenye ni standard kabisa, ni ngoma yenye unaweza cheza kila mahali na watu wa vibe nayo.
Au sio bwana?
Yaani mi ngoma zangu zote bro, mi unajua mi nimeanza studio ambazo ni studio nazo zinatoa ngoma miziki ambayo yani ni ya kwenda, yaani ni studio ambazo zinatoa miziki standard kabisa.
Au sio bwana? So ni ishakuelewa maana kufanya kazi, yani kufanya studio za mitaani zenye hazina quality, vitu kama hizo.
Eh, kabisa bro, unajua katika pia usanii ni ile unajiongeza bro. Unajua si unajua pia mziki poa ama studio poa yenye studio ambayo inajulikana nini, studio ambayo iko classic, ukifanya ngoma pale, pia ile studio tayari nakubeba na ile jina pale. Mtu akisikia Mumo ndo amefanya hiyo track, watu wanamjua, obvious watu wanamjua Mumo kazi anayofanya kabisa.
Au sio bwana?
Eh, ukienda kubwa, ukienda wapi, utakuwa ni audio yenye nauza yani. Yenyewe tayari itakuwa inajiuza kabisa.
Au sio bwana? So kwa wale wasanii ambao wanalalamika kwamba muziki yao haichezwi, unawaambiaje?
Unajua kuna mi tayari yangu haichezi, alafu ni standard. Unaelewa? So tatizo unajua ni maybe ni hiyo nanio, unajua pia mziki ni connection bro.
So wadhani tatizo nini sasa?
Kabisa, connection pia inachangia sana.
Au sio bwana?
Kabisa.
Na sasa ngoja, ukisema connection ya Lantana unamaanisha kwamba wewe kuna watu ushai approach kwa media kwamba wakusaidie ama haja, ama ni wewe mwenyewe hujajitoa ukiangalia hivi? Kwa sababu ukisema connection inamaanisha ni wewe sasa ujitoe utafute wale watu. Nakuta.
Unawapataje sasa?
Eh?
Hapo sasa. Pia hapo kupata pia ni connection.
Wamtaka nani?
Bro, watu wengi bro na DM. Unajua mazee si kama watu na DM watu wengi sana. Ndio na DM unajaribu wengine paka unaitisha namba kabisa, yaani upe mtu anaona ah, sasa huyu anataka namba mtu fulani aifanyeje?
Nifanyaje? Kweli kweli. So hicho pia mnabaniwa vitu kama hizo, mabaniwa.
Vitu kama hivyo viko, vitu kama hivyo viko bro kwenye industry kabisa.
Au sio bwana? Bwana sasa, so sasa so far unaweza sema unajiona wapi mzee after kama 3 ma 2 to 3 years Lantana unajiona wapi katika industry ya muziki?
Kwenye hiyo 3 to 2 years hapo mimi bro najiona katika level zingine, yani like si kama level nitakuwa niko hapa sasa hivi. Nitajua nitakuwa kwenye level nyingine next kabisa.
Au sio bwana? Au sio pia?
Hivyo tu yani.
Au sio bwana?
Watu wataona kazi na yani unajua action ndo zinaongea kabisa.
Au sio bwana? Itokee mtu sasa asema anataka kusign kwa management yako, utakubali?
Itadepend na ana maelewano sasa na yeye atakuwa anapanga vipi arrangement zake na mimi pia, kama ni sawa tunafanya
Au sio bwana?
kabisa.
Bwana kubali. Mimi malezi kwamba unajua sina ningetaka tu kufahamu pia upande wa unajua wasanii wa kike Mombasa ni wachache sana. Maybe unaweza zungumziaje kwamba ama una mtazamo gani kufuatia kwamba wasanii wa kike wengi huwa hawaendi, yani akitoka tu anazimwa, akitoka anazimwa. Tatizo maybe nadhani ni nini? Wewe upande wako unazungumziaje swala kama
Mi upande wangu sija interact sana na maartist wa kike sana Coast, na pia unajua pia sija kuwa na ile exposure sana na watu wengi wala sijui wanawazima sijui yani sijaelewa pia wale wanafeli wapi kabisa.
au sio?
Wewe wenyewe ndio unaweza wakasema sababu ni gani.
Kwa sababu jana na kauli nyingine ya meneja wa PC anaitwa Mwaringa. Huyu jamaa alikuwa anasema kwa msanii wa kike kutoboa kimziki lazima yani apite na meneja wake ama yule investor wake. Wewe unaona inakaje kwako?
Sasa unajua sasa hapo ndio inaonyesha jinsi gani sisi kwetu tuko unserious. Kwa sababu bro kuna kazi na hiyo mambo mengine sasa.
Eh? Eh. Sure.
Ya, kabisa. Na unajua ukichanganya vitu viwili sasa itafikia time mtakuwa mshazoeana, labda itakuwa ni kazi ifanyike, alafu sasa unakuta unachukuliana tu poa. Sijui unanielewa.
Sio bwana.
Ambayo itakuwa inapunguza sasa serious wa kazi.
Sio.
So sidhani kama ni sababu sana eti lazima eti kabisa sioni.
Lazima ukae naye. Sema naangalia upande wa maybe Diamond kule Zuchu nini, lakini mziki unaenda japokuwa na wa mapenzi yapo. How come huku kwetu demo akitoka mapenzi na meneja wake inakuwa issue mpaka demo anatelema kwa mziki?
Sasa ni kwa sababu wale wanajua wanachokifanya, pia demo pia ana malengo. Sasa unakuta kama yule anafanya vile ili labda kuna target fulani alikuwa anataka.
Sio. Sure.
Like ni kitu kama alikuwa anaona hapa nikifanya hivi pia itanisaidia kupush. Sijui unaelewa. Lakini bro, mademo wetu hao wakishaingia kwenye mapenzi mpaka wanasahau, hata utakuta hata haendi session na haendi wapi, vitu kama hizo. Sijui unanielewa.
Shakusoma mzee baba, sio bwana. Sasa tukimalizia malizia mazee, Lantana, hebu ongea na washabiki wako hapa, ongea na familia yako, ongea na chama lako. Mwambie muziki wako unaupata vipi na maybe social media handles, maybe kama kuna mtu atakumbiga pia. Bwana, time yako ni bro, pia introduce ngoma yako mpya. Upeta kapela ya ngoma yako mpya na KO.
Okay, to all my fans out there, Lantana KE, unaweza nipata kila mahali at Lantana KE everywhere, TikTok, Instagram, Facebook, YouTube. Tufike pia YouTube to subscribe. Pia shout out to all my fans wenye pia wanasukuma ya LLA, pia shout out to Alnico 001. Yeah, kila mtu mwenye yani amechangia pia Lantana amefika hapa. Big up, bless up sana.
Sio bwana.
Wazi.
Bwana, pia mimi nasema yani hakuna la ziada, tumekuwa na Lantana. Bwana, support. Let's support our own. Ni msanii mkali, anakuja vizuri na yuko vizuri zaidi, au sio? Ingia YouTube ya kwake, subscribe. Eh bwana, huwa wa kwanza kupata updates zote za ngoma zake zote kila mahali, Boomplay, Audiomack. Bwana, support him, au sio bwana? Vile vile pia usisahau kusupport channel ya kwangu Tizo Media upande wa YouTube. Subscribe pale, share, like, comment. TikTok Tizo wa Leo, Tizo Presenter, page ya kwangu na account ya kwangu Tizo wa Leo, au sio? Vile vile pia bila kusahau mwanangu behind the camera aitwaga Ian Pixel Photography upande wa Instagram, mfollow pale. Bwana, pia ingia X ama Twitter, mfollow pale. Twitter na Twitter, alafu mnaongea mambo ya biashara mapicha. Mimi nazee nasemaje, as always ni mbea nambari moja Mombasa Tizo wa Leo. Mimi nimeenda mzee.